Bwana, mimi napokea yote, naipokea pole na napokea pongezi kwa sababu hatua tuliofika ilikuwa ndio malengo yetu. Ilikuwa tuingie hatua ya makundi kwa mara ya kwanza, ni historia ambayo tumeshaandika. Hatuwezi kujitia unyonge tukasahau mafanikio ambayo tumeyafikia kama timu. Dhamira yetu ilitimia kwa 100%, japo tulikuwa tuna shauku ya kufanya zaidi tulipokuwa tumeweka malengo, lakini haikuwa bahati, naweza nikasema. Yaani leo ndo kwa mara ya kwanza nimeamini kweli mpira ni mchezo wa bahati, kwa sababu mechi ya leo kila kilichotakiwa kufanyika kimefanyika na wachezaji wameonyesha jitihada kweli ya kutaka kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa bahati yetu, tukapoteza na tulipoteza mapema sana. Ndani ya dakika 15 za mwanzo tulipoteza. Haikuwa bahati, naweza nikasema hivyo. Kitakwimu tumepoteza mechi mbili tu. Tumepoteza.
Pole pole kaka.
Kufungwa kubaya.
Kufungwa sio mchezo.
Nadhani ule mpira uliopigwa hapa kwenye kichogo umeniletea mtikisiko.
Umeharibu mafaili.
Mafaili hayajapangilia, yamevurugika. Tumepoteza mechi mbili tu. Tumepoteza dhidi ya TRA na tumepoteza dhidi ya JKT. Hizo ndo mechi pekee ambayo tumepoteza. Lakini pia tumetoa sare mechi mbili nadhani kama si tatu. Pia tumeshinda. Kwa hiyo bado matokeo ya kwenye ligi kuu si matokeo mabaya hivyo tukiangalia kwa wastani. Lakini pia kwenye mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri. Huku tulikuwa tunaenda kwenye bonus tu, lakini kwenye matokeo ya msingi tumefanya vizuri. Tunashukuru sana kwa tuliofika. Sasa akili yote inarudi kwenye ligi kuu sasa hivi. Yaani kama tunaenda South, kama tunaenda South tunaenda kutembea tu.
Malengo yamebadilika. Kukamilisha ratiba.
Sisi safari yetu ndugu zangu imeishia hapa.
Imeishia hapa. Nyinyi hamna calculator.
Kwa hiyo sisi calculator hata uweke hamna kitu kinachoenda hapo sasa hivi. Kila kitu kinakataa. Ni mahesabu ambayo yamegoma, lakini kwa hapa ambapo tumefika ndipo tulikuwa tunapahitaji kwa msimu huu. Msimu ujao tutajipanga kufanya vizuri zaidi. Kwenye ligi kuu tunarudi ndugu zangu. Tarehe 11 mwezi huu, yani leo tarehe 8, kesho tarehe 9 safari ya kurudi Dar es Salaam. 10 mazoezi ya mwisho, 11 tunacheza na Fountain Gate. Mechi tunacheza katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Ni mechi ambayo tutacheza saa 10 jioni na ni mechi ambayo inaturudisha kwa nguvu sana. Watu wataona namna ambavyo tunarudi kwa nguvu zote kwenye ligi kuu, kwa sababu ndiko ambako tunarejea kwenda kupigania malengo yetu ya msimu huu.